Bima Pub, urahisi wa maisha.
Si jambo linalofurahisha sana. Kumeundiwa tume, ina maana pana, labda kuangalia changamoto zilizo nje ya uwezo wetu, labda kuangalia miundo yetu kama inawezesha, kuangalia vitu mbalimbali, lakini moja ni kwamba majukumu yetu hatuyatekelezi ipasavyo. Binafsi, na kwa sababu mwenyekiti wa baraza, waliomo humu wote ni wakurugenzi na waliomo humu wote ni wasimamizi wa watumishi katika idara zao na vitengo vyao, ninaendelea kupata malalamiko mengi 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 sana, na katibu mkuu ni shahidi hapa, tunayapokea kwa pamoja. Vitu vinaletwa kwetu vinalala kwenye idara, hata kujibu tu ukasema kwamba ninajibu, nimepokea barua yako, nimepokea, naifanyia kazi, hatujibu. Kinachosikitisha zaidi ni vile vitu ambavyo wala hutakiwi kufanya kazi kubwa, ni kuviforward tu kwamba tunamwalika spika wa bunge aje kwa mahali fulani. Nimetolea mfano tu wa bunge, kuna wabunge kutoka bunge hili wanataka kuja kutembelea bunge hili, kupeleka tu kwa spika au kupeleka ofisi ya bunge inachukua muda. Namwalika sijui nani, nimekuwa nikiuliza naambiwa hawaleti majibu. Si kweli, kwa sababu nimekuwa nikifuatilia huku wanakolalamikiwa, naambiwa hatujayaona haya. Ni mfano mdogo tu, lakini yako mengi ya aina hiyo kwamba malalamiko yapo ni ya kweli, kwa hiyo tujitathmini. Kwa hiyo kama baraza mnaosimamia watumishi katika maeneo yenu, nawapa changamoto hiyo, muifanyie tathmini, kwa nini utendaji wetu unakuwa wa namna hiyo, tulalamikiwe kiasi hicho. Kingine kinacholalamikiwa kwa kiasi kikubwa ni ubora wa kazi tunazozifanya, kwamba ubora haukidhi. Tuna wataalamu wetu huko chini. Naongelea hili kwa sababu kuna wakati mwingine watu wanafikiria baraza la wafanyakazi ni kusimamia maslahi peke yake. Hapana. Baraza pamoja na maslahi ni kusimamia tija sehemu ya kazi, ni kusimamia utendaji sehemu ya kazi. Haki inakwenda na wajibu, si ndio jamani? Kwa hiyo ubora ni eneo lingine ambalo bado tuko nyuma. Na bahati mbaya tuna deal na viongozi wakuu, kwa hiyo briefs tunazoziandaa zinaangaliwa na watu mbalimbali, taarifa baada ya safari tunazoziandaa zinaangaliwa na watu mbalimbali. Hotuba yetu ya bajeti nitakayoenda kuiwasilisha kesho kutwa, nasubiri feedback, tutapata feedback ya namna gani? Labda pengine Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati ujao, sasa hivi mtasema lakini waziri anaongea yote haya na anapresenti hotuba ya bajeti baada ya siku mbili, yuko serious au hayuko serious? Hayo ndio mambo pia ya kutathmini kwamba je, ni wakati gani muweze kuwa mnapitia hii mipango na ni wakati gani hata mnapofanya marejeo, kwa sababu ya kufanya marejeo labda kwa vile ni management ni wale wale, kuna ngazi mbalimbali wanakuwa wameshiriki, lakini kuna ambao wamekuwa washiriki. Marejeo ya bajeti iliyopita ndio yanakusaidia kujua katika mwaka unaofuata upange namna gani. Kwa hiyo mnaweza kuona labda wakati gani mzuri zaidi. Najua mambo ni mengi, lakini kupanga pia ni kuchagua.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pub, urahisi wa maisha.